Bukta ile. Angalia kitu kile.
Wewe unasifia bukta pale, kuna kitu kweli pale?
Oya wewe, yani vile ndo vitu vyetu. Angalia wembamba, ndo vitu vyetu vile.
Mimi ninakwambia pale hamna kitu pale, kibamia kitupu kikoto kishachomoka. Mimi habari hizo sitaki. Nataka mwanaume nitakaoenda naye aye rijali antosheleze kwa namna hii hii.
Ah. Yaani ule anaonekana muogo upo amana saa pale. Ah.
Bukta ile inatepota kabisa yule.
Eh.
Hapana, kama nikukutia kukuitie wewe, lakini mimi kwenda na ule mtu sio vitu vyangu hivyo.
Angalia, mwangalie kwanza. Yaani ndo vitu vyetu, yaani mtu mwembamba, yaani afu naambiwa tu
Tatizo sio wembamba. Sasa tuseme tunamchukua tunaenda kumpiga mtungi, hata lile tako la kupiga lipo, unamwona mtu mwenyewe ndio yule pale pale, kuna tako hata la kupiga pale.
unaona piga mimi nanyonya mwanangu.
Ai, kwa tako lenyewe sijaliona. Kama kupiga mifupa, kama tumekubaliana, kwa sababu simba kikosa nyama hata majani anakula, twende.
Wewe bwana.
Lakini kwa pale sijaona kwa kweli.
Unaonekana na vitu vyangu kabisa, yani vile ndo vitu vyetu tunavyovitaka.
Labda nikuitie tu.
Njoo basi.
Samani, ndio mara moja. Hata mtu mwenyewe anakaa anajishauri.
Hii tukimkamata huyu ataomba maji.
Kumbe mapengo na meno yenyewe hana. Shoga yangu wewe nenda. Sijaiwa.
Huyu lazima tumfanye aombe maji leo.
Habari zenu?
Salama.
Salama kwema. Mzima.
Ya, mimi mzima.
Mambo yanaendaje?
Yako fresh tu.
Unajiweza?
Najiweza vipi hapo? Sijakuelewa.
Ah bwana, mtu mzima uelewi au?
Ya, najiweza.
Si tushakuelewa.
Ukweli ni kwamba tumekuelewa, ila ukituangalia unaweza kutumudu.
Naweza kama kawaida ni fresh, naweza na kisumbui kitu yani fresh yani.